فالدين يقوى إن تكاتفنا معا، نسعى لنشر العلم بين العالمين. شمر وهيا يا صديقي دائما، نمضي لإصلاح ونبقى مصلحين. فالوقت ماض إن تركناه سدى، من غير نفع خالد للمسلمين. هيا نقدم ما نسر به غدا، يوم القيامة والخلائق خائفين. حمدا إلهي ثم شكرا لا تفي، حمدا لأني أنهل العلم المتين. يا رب سهل للجنان مسيرتي، وارفع مكاني عاليا في الخالدين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil arabi wal ajam wa ala alihi wa ashabihi ينابيع العلوم والحكم. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Someni ADDURARUL BAHIYYA. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Faslun, hiki ni kigawanyo. Annasu, watu, fil jumuati, katika Ijumaa, sittatu aqsamin, ni vigawanyo sita. Awaluha, cha kwanza chake, man, ni yule ambaye tajibu, yapasa Ijumaa, alaihi, juu yake, watanaqidu bihi, na yafungamana na yeye, watasihu minhu, na yaswihi kwake yeye, wa huwa almukallafu, na yeye ni aliyekalifishwa na sheria, aldhakaru, mwanamume, alhurru, muungwana, almustautinu, mkazi wa mji. Thaniha, ya pili yake, man ni ambaye kwamba tajibu alaihi, yapasa juu yake, wala tanaqidu bihi, wala haifungiki na yeye, watasihu minhu, na yaswihi kwake yeye, wa huwa, na yeye, almuqimu, ni mkazi wa mji, ghairu lmustautini, asiyekuwa mustautin. Waman, na yule ambaye samia, amesikia, nidaa aljumuati, ulinganizi wa Ijumaa, wa huwa, na ilhali yeye, laisa bimahaliha, hayuko mahali pa hiyo Ijumaa. Thalithuha, ya tatu yake, man ni yule ambaye tajibu alaihi, yapasa juu yake, wala tanaqidu, wala haifungiki, bihi, kwake yeye, wala tasihu minhu, wala haiswihi kwake yeye, wa huwa, na yeye, almurtaddu, ni aliyeritadi.
Fatajibu alaihi, yapasa juu yake, bimaana, kwa maana, annana, kuwa sisi, naqulu lahu, twamwambia yeye, aslim, silimu, wasalli ljumuata, na usali Ijumaa. Wa illa, na asiposilimu, fala tasihu minhu, haiswihi kwake yeye, wala tanaqidu bihi, wala haifungamani na yeye. Wa huwa, hali ya kuwa yeye, baqin, ni mwenye kubakia, bihalihi, kwa hali yake. Rabiuha, ya nne yake, man, ni yule ambaye la tajibu alaihi, haipasi Ijumaa juu yake, wala tanaqidu, wala haifungiki, bihi, na yeye, wala tasihu, wala haisihi, minhu, kutoka kwake. Wa huwa, na yeye, alkafiru lasliyu, ni kafiri wa kiasili, wa ghairu lmumayizi, na asiyekuwa mwenye kupambanua, min sabiyin, naye ni mtoto mdogo, wa majnunin, na mwendawazimu, wa mughma alaihi, na aliyepotelewa na fahamu juu yake, wa sakarana, na mlevi, inda adami taaddi, wakati ambao si wa kukia mipaka. Khamisuha, ya tano yake, man, ni yule ambaye kwamba la tajibu alaihi, haipasi juu yake, wala tanaqidu bihi, wala haifungamani na yeye, watasihu minhu, na yaswihi kwake yeye, wa huwa sabiyu, na yeye ni mtoto mdogo, almumayizu, mwenye kupambanua, waraqiqu, na mtumwa, wa ghairu dhakari, na asiyekuwa mwanamume, min nisain, nao ni wanawake, wa khunatha, na makhuntha, walmusafiru, na mwenye kusafiri. Sadisuha, ya sita yake, man, ni yule ambaye la tajibu alaihi, haipasi juu yake, watanaqidu bihi, na yafungamana na yeye, watasihu minhu, na yaswihi kwake yeye, wa huwa almaridhu, na yeye ni mgonjwa, wa nahwuhu, na mfano wake, min kulli man, kutokana na kila ambaye, lahu udhurun, anao yeye udhuru. Bismillahi rahmani rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo. Annasu, watu, fil jumuati, katika Ijumaa, sittatu aksamin, ni vigawanyo sita. Awaluha, cha kwanza chake, man, ni yule ambaye tajibu alaihi, yapasa juu yake, watanaqidu, na yafungamana, bihi, na yeye, watasihu, na yaswihi Ijumaa, minhu, kutoka kwake yeye. Wa huwa almukallafu, na yeye ni mwenye kukalifishwa na sheria. Aldhakaru, mwanamume, alhuru, muungwana, almustautinu, mkaazi wa mji. Thaniha, ya pili yake, man, ni ambaye tajibu alaihi, yapasa juu yake, wala tanaqidu bihi, wala haifungiki na yeye, watasihu, na yaswihi, minhu, kutoka kwake. Wa huwa almuqimu, na yeye ni mkazi wa mji, ghairu lmustautini, asiyekuwa mustautin. Waman, na yule ambaye samia, amesikia, nidaa aljumuati, ulinganizi wa Ijumaa, wa huwa, na ilhali yeye, laisa bimahaliha, hayuko katika mahali pa kusimamishwa Ijumaa. Thalithuha, ya tatu yake, mani ambaye kwamba tajibu alaihi, yapasa juu yake, wala tanaqidu, wala haifungiki, bihi, na yeye, wala tasihu, wala haiswihi, minhu, kutokana na yeye. Wa huwa almurtaddu, na yeye ni murtad. Fatajibu alaihi, yapasa juu yake, bimaana, kwa maana, annana, kuwa sisi, naqulu lahu, twasema kumwambia yeye, aslim, silimu, wasalli ljumuata, na uswali Ijumaa. Waila, isipokuwa hivyo, asiposilimu, fala tasihu minhu, haiswihi kwake yeye, wala tanaqidu, wala haifungiki, bihi, na yeye. Wa huwa, na ilhali yeye, baqin, ni mwenye kubakia, bihalihi, kwa hali yake. Rabiuha, ya nne yake, man, ni yule ambaye la tajibu alaihi, haipasi juu yake, wala tanaqidu bihi, wala haifungiki na yeye, wala tasihu minhu, wala haiswihi kutoka kwake. Wa huwa alkafiru lasliyu, na yeye ni kafiri wa kiasili. Wa ghairu lmumayizi, na asiyekuwa mwenye kupambanua, min sabiyin, naye ni mtoto mdogo, wa majnunin, na mwenye wazimu, wa mughman alaihi, na mwenye kupotelewa na fahamu, wa sakrana, na mlevi, inda adami taaddi, wakati wa kukosekana kukia mipaka. Khamisuha, ya tano yake, man ni ambaye la tajibu, haipasi Ijumaa, alaihi, juu yake, wala tanaqidu, wala haifungiki, bihi, na yeye, watasihu minhu, yasihi Ijumaa kutoka kwake, wa huwa sabiyu, na yeye ni mtoto mdogo, almumayizu, mwenye kupambanua, waraqiqu, na mtumwa, wa ghairu dhakari, na asiyekuwa mwanamume, min nisain, nao ni wanawake, wa khunatha, na makhuntha, walmusafiru, na mwenye kusafiri. Sadisuha, ya sita yake, man ambaye kwamba la tajibu alaihi, haipasi Ijumaa juu yake, watanaqidu, na yafungika, bihi, na yeye, watasihu, na yasihi, minhu, kutoka kwake, wa huwa almaridhu, na yeye ni mgonjwa, wa nahwuhu, na mfano wake, min kulli man, kutokamana na kila ambaye lahu udhrun, anao yeye udhuru. Soma.
Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, hiki ni kigawanyo. Annasu, watu, fil jumuati, katika Ijumaa, sitatu aqsami, ni vigawanyo sita. Awwaluha, cha kwanza yake, man, yule ambaye kwamba tajibu alaihi, yapasa juu yake, watanaqidu bihi, na yafungika kwake, watasihu minhu,
Watanaqidu, sema watanaqidu, yafungika.
watanaqidu, na yafungika, bihi, kwake, watasihu, na yasihi, minhu, kwake. Wa huwa almukallafu, naye ni aliyewekeshwa sheria, aldhakaru, mwanamume, alhurru, muungwana, almustawtinu, mkazi wa mji. Thaniha, ya pili yake, man, yule ambaye kwamba tajibu alaihi, yapasa juu yake, wala tanaqidu, wala haifungiki, bihi, kwa yeye, watasihu, na yasihi, minhu, kwake yeye. Wa huwa almuqimu, naye ni mkazi wa mji, ghairu mustawtini, asiyekuwa mkazi wa mji. Waman, na yule ambaye kwamba samia nida, amesikia Ijumaa, wa huwa, na yeye, laisa bimahaliha, hayuko katika mahali pake. Thalithuha, ya tatu yake, man, yule ambaye kwamba tajibu alaihi, yapasa juu yake, wala tanaqidu, wala haifungiki, bihi, na yeye, wala tasihu, wala haisihi, minhu, kwake yeye. Wa huwa almuqimu, naye mwenye mji, bimaana, kwa maana, annana, kwamba sisi, naqulu, tunasema kwamba aslim, silimu, wasalli ljumuata, na uswali Ijumaa, wa illa, na isipokuwa hivyo, fala tasihu, wala haisihi, minhu, kwake yeye, wala tanaqidu, wala haifungiki, bihi, kwa yeye. Wa huwa, na yeye, baqin, ni mwenye kubakia, bihalihi, kwa hali yake. Rabiuha, ya nne yake, man, yule ambaye kwamba la tajibu alaihi, haipasi juu yake, wala tanaqidu, wala haifungiki, bihi, kwa yeye, wala tasihu, wala haisihi, minhu, kwake yeye. Wa huwa alkafiru, naye ni kafiri, alasli, wa asili, wa ghairu mumayyiz, na asiyekuwa mumayyiz, sabiyin, mtoto mdogo, wa majnuni, na mwendawazimu, wa mughma alayhi, na aliyepotelewa na fahamu juu yake, wa sakrana, na mlevi, inda adami taaddi, wakati wa kukosekana mipaka. Khamisuha, ya tano yake, man, yule ambaye kwamba la tajibu alayhi, haipasi juu yake, wala tanaqidu, wala haifungiki, bihi, na yeye, watasihu, na isihi, minhu, kwake yeye. Wa huwa sabiyu, naye mtoto mdogo, almumayyizu, mwenye kupambanua, waraqiqu, na mtumwa, wa ghairu dhakari, na asiyekuwa mwanamume, min nisai, kama wanawake, wa khunatha, na makhunta, na msafiri. Sadisuha, ya sita yake, man, yule ambaye kwamba la tajibu alayhi, haipasi juu yake, watanaqidu bihi, na yafungika na yeye, watasihu minhu, na wa huwa almaridhu, naye ni mgonjwa, wa nahwuhu, na mfano wake, min kulli man, kutokana na kila ambaye kwamba lahu udhrun,
Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Annasu fi ljumuati sittatu aqsamin, watu wote wanaokuja kuswali Ijumaa msikitini wako sampuli sita, na hizi sampuli zimesababishwa na mambo matatu. Zimesababishwa na alwujubu na al-in'iqadu na as-sihhatu. Hivi vigawanyo vyote sita vimesababishwa na mambo mangapi? Vimesababishwa na alwujubu. Je, wanaokuja kuswali Ijumaa wote Ijumaa ni lazima kwao? Kisha zimesababishwa na al-in'iqad. Al-in'iqad ni kufungika. Jana katika darasa tumesema Ijumaa ni lazima watu wafike 40. Tulisoma jana juzi? Jana tulisoma arkan, juzi ndio tulisoma shurut. Darasa yetu ya juzi ilituambia Ijumaa ni lazima watu wafike wangapi? Wafike 40, si ndio? Na wakati tukisema 40 niliwaambia kuna watu wengine ambao wakija hawahesabiwi katika wale 40, si ndio? Wana 40 watu maalumu. Sasa swali al-in'iqad, wale wanaokuja msikitini, je, wote wahesabiwa ni katika hao 40? Yani ile Ijumaa yafungika na wao, ndio maana al-in'iqad. Katika mifano niliwapigia nimeambia kwa mfano msikitini kuna siku ya Ijumaa, kwa mfano msikitini kuna watu 38. Hawa 38 wote ni wanaume waliobalighi mustautinin. Kuna mtoto mmoja ambaye ni ghairu mumayyiz na kuna mwanamke, jumla ni 40. Lakini huyu mtoto na huyu mwanamke, haliljumuatu tanaqidu bihim, katika wale 40 hawa huingia kwenye hawa 40. Ndio maana neno al-in'iqad. Al-in'iqad twamaanisha katika ile hesabu ya 40, je, huyo na yeye yumo au hayumo? Jambo la tatu ambalo kwamba limesababisha mpaka Ijumaa vigawanyo vya watu ikawa ni sita ni asihatu. Kuna watu ambao hata wakiswali Ijumaa, Ijumaa haiswihi kwao, na kuna watu wakiswali Ijumaa kwao yaswihi. Tuingie katika hivi vigawanyo. Awaluha, cha kwanza chake, man tajibu alaihi, man ni yule ambaye tajibu yapasa Ijumaa alaihi juu yake, watanaqidu bihi, na yafungika na yeye, watasihu minhu, na yasihi kwake. Mtu wa kwanza ni yule ambaye amekusanya sifa zote tatu. Mtu wa kwanza amekusanya sifa zote tatu. Kwanza, Ijumaa kwake yeye ni lazima, alwujub. Pili, kwake yeye Ijumaa tanaqidu, maana yake ni al-in'iqad. Tatu, kwake yeye Ijumaa yaswihi, akenda akiswali. Mtu mwenyewe ni almukallafu, aldhakaru, alhurru, almustautinu, aliyekalifishwa na sheria, maana yake aliyebalighi. Aldhakaru mwanamume, alhurru muungwana, almustautinu mkazi wa mji. Aliyebeba sifa hizi kwake yeye Ijumaa ina sifa tatu, ina alwujubu na ina al-in'iqad na ina siha. Kwa hivyo tukija hapa kwetu Salihina Ijumaa, watu ambao tuwawahesabu wawe wamefika 40 ni hawa ambao kwamba ni huyu ambaye kwamba ni dhakar mukallaf hurun mustawtin. Hawa ndio tutawahesabu afike wangapi? 40. Tumeelewa kwanza tofauti ya wujub, in'iqad na asiha. Tumeelewa tofauti zake, kila mmoja ina upande wake. Wujubi ni ulazima, maana yake usiposwali utapata madhambi. In'iqadi ni kufungika, maana yake katika wale 40 wewe umo. Siha ni kwamba je, ukiswali Ijumaa ya swihi au haiswihi. Thaniha, ya pili yake, wa pili wake, mani ambaye kwamba tajibu alaihi, yapasa juu yake, wala tanaqidu bihi, wala haifungiki na yeye, watasihu minhu, na yaswihi kwake yeye. Wa huwa almuqimu ghairu almustawtini, Waman samia nidaa aljumuati wa huwa laysa bimahaliha, hayuko pale mahali pa Ijumaa. Mtu wa pili ni mtu ambaye Ijumaa kwake ni lazima, kama nyinyi hivi takriban nyote hapa ni mustautinin, ya nyote hapa ni muqimin. Nyinyi Ijumaa kwenu tajibu alaikum, yapasa juu yenu, lakini la tanaqidu bikum, haifungamani na nyinyi au haifungiki na nyinyi. Nini maana haifungiki na nyinyi? Katika wale watu 40 nyinyi hamuhesabiwi. Juzi tulisema kuna watu wanaohesabiwa, kuna watu wanaojaliza, wale wanaongeza, kuna wale wanaokamilisha, kuna wale wanaongeza. Kwa kuwa nyinyi ni muqimina, si mustautinina, nyinyi Ijumaa yenu ya kwanza ni lazima kwenu, kisha tasihu minkum, mkiswali Ijumaa ya sihi, lakini la tanaqidu bikum. Tunapozungumza kwamba je, Ijumaa leo watu 40 wamefika, nyinyi hamuko. Tofahamiana, hata kama nyinyi mumfika 500, lakini tutafuta watu wangapi sisi? 40 ambao ni mustautinina, sio muqimin. Mtu sampuli ya pili, wa man samia nidaa aljumuati wa huwa laysa bimahaliha, mtu aliyesikia adhana ya Ijumaa na hayuko mahala panaposwaliwa Ijumaa. Tupige mfano, zamani miji yetu ile ya kule Tana River ilikuwa baadhi ya miji hakuswaliwi Ijumaa. Mathalan Fanjua, sisi kupata fahamu kwetu ilikuwa Ijumaa ikiswaliwa Majengo, tofahamiana, sio sasa. Wakati ule siku ya Ijumaa utaona watu na makanzo yao, na taban ni miji ya karibu karibu, watu waenda wakaswali Ijumaa kule. Mahali ambapo hapaswaliwi Ijumaa, lakini muadhini akiadhini pale mahali panaposwaliwa Ijumaa, wewe hapa wasikia, basi ujue kwamba wewe Ijumaa tasihu bika watajibu alaika, lakini la tanaqidu bika. Tumefahamiana mashekhe? Mifano ni kama hiyo, waishi kijiji ambacho hakuswaliwi Ijumaa, hakuswaliwi Ijumaa kwa mfano watu hawajafika 40. Waishi kijiji ambacho hakuswaliwi Ijumaa kwa sababu labda watu wamejenga majumba ya mahema, si kama yale ambayo tumeyazungumza juzi, lakini hapo jirani kuna kijiji ambacho watu wamejenga mabloki, nyasi, nini, udongo. Watu wale wao waswali Ijumaa, wakiadhini, wewe hapa wafanya nini? Wasikia. Ishakuwa Ijumaa kwako ni lazima ukaiswali, na ukiswali Ijumaa itaswihi, lakini katika wale 40 wewe uhisabiwi, la tanaqidu bika. Yaeleweka tunazungumza? Thalithu, haya tatu yake, mani ambaye kwamba tajibu alaihi, yapasa juu yake, wala tanaqidu bihi, wala haifungiki na yeye, wala tasihu minhu, wala Ijumaa haisihi kwake yeye. Wa huwa almurtaddu, na yeye ni murtaddi. Murtaddi nani? Ni mtu aliacha dini. Zamani alikuwa ni Muislamu kisha akartadi. Na kurtadi ni kwa njia nyingi, si lazima kurtadi uambie watu mimi sitaki Uislamu. Hata ukifanya jambo ambalo linaweza kutoa katika Uislamu utatoka tu. Ukafikiria kurtadi, mimi sitaki tena. Ukiwaambia watu usitaki Uislamu wewe ni murtadi. Lakini pia miongoni mwa murtadi ni vitendo. Ukifanya istihzai Qur'ani wewe ni murtadi. Sawa, ukimfanya istihzai Mwenyezi Mungu wewe ni murtadi, na mifano kama hiyo. Asema fatajibu, yapasa Ijumaa alaihi, juu ya murtadi, bimaana, kwa maana annana, kuwa sisi, naqulu lahu, twamwambia yeye, aslim, silimu, wasalli ljumuata, na uswali Ijumaa, wa illa, kama hakusilimu, fala tasihu minhu wala tanaqidu bihi, haifungiki na yeye, wa huwa, na ile hali yeye, baki ni mwenye kubakia, bihalihi, kwa hali yake. Kwa hivyo mtu wa tatu ni mtu ambaye Ijumaa kwake yeye ni lazima, lakini hata kenda akiswali katika ile hisabu ya 40 haingii, manake la tanaqidu bihi, Na hata akiamua kuswali hivyo hivyo, la tasihu minhu. Huo maana yake ana sifa moja huyo, sawa. Sifa yenyewe ni alwujub. Ni nani? Ni mtu murtadi. Tushamueleza murtadi ni nani. Mtu akitoka katika Uislamu, tutamwambia arudi katika Uislamu. Akirudi katika Uislamu ni sawa, taswali Ijumaa. Akirudi katika Uislamu ina maana Ijumaa kwake yeye ishakuwa ni lazima na yasihi kwake yeye. Kama amekataa kurudi katika Uislamu, basi ingawaje Ijumaa kwake yeye ni lazima, lakini hata akiswali haitoswihi, na hata akiswali la tanaqidu bihi, katika wale 40 hatumhisabu. Rabiuha, ya nne yake, mani ambaye kwamba la tajibu alaihi, haipasi Ijumaa juu yake, wala tanaqidu bihi, wala haifungiki na yeye, wala tasihu minhu, wala pia haisihi kwake yeye. Wa huwa alkafiru lasliyu, na yeye ni kafiri wa kiasili. Wa ghairu lmumayizi, na asiyekuwa mwenye kupambanua, min sabiyin, mtoto mdogo, naye ni mtoto mdogo, wa majnuni, na mwenda wazimu, wa mughma alaihi, na mwenye kupotewa na fahamu juu yake, wa sakrana, na mlevi, inda adami taaddi, wakati wa kukosekana kukia mipaka. Mtu wa nne ni mtu ambaye yote matatu hakuna kwake yeye, Ijumaa si lazima, na hata akija akiswali hatumhisabu katika wale 40, na hata akiswali haiswihi Ijumaa kwake yeye. Sifa ngapi hizo? Tatu. Zote tatu yeye amezikosa. Ni nani? Ni yule alkafiru lasli tuliyemzungumza nyuma, ni murtadi. Murtadi ni mtu alikuwa ni Muislamu akaacha Uislamu. Alkafiru lasliyu ni yule ambaye kuanzia kuzaliwa kwake yeye ni kafiri. Yule kwake yeye Ijumaa si lazima aje aswali, na huyu haifungiki kwake katika 40 hayumo, na hata akiswali kwake yeye haiswihi. Na si yeye peke yake, wa ghairu lmumayizi, asiyekuwa mwenye kupambanua, min sabiyi, naye ni mtoto mdogo, mtoto mdogo ambaye ni ghairu mumayiz, mtoto mdogo ambaye ni ghairu, tujalie mtoto wa miaka 2, miaka 3, miaka 4 amekuja msikitini kuswali, huyu ni ghairu mumayiz. Ijumaa kwake si lazima, la tanaqidu bihi, la tasihu minhu. Hadhir ya shabab. Wa majnunin, mwendawazimu, pia na yeye mwendawazimu Ijumaa la tajibu alaihi wala tanaqidu bihi wala tasihu minhu. Wa mughman alaihi, aliyepotewa na fahamu, pia na yeye Ijumaa la tajibu alaihi wala tanaqidu bihi wala tasihu minhu. Mwingine wasakrana, mlevi, pia mlevi na yeye Ijumaa la tajibu alaihi la tanaqidu bihi la tasihu minhu. Lakini hawa watu watatu, hawa watu wangapi? Watatu. Mwendawazimu na huyu ambaye ni mughman alaihi na huyu sakran, wamewekewa sharti inda adami ataaddi, isiwe ni wakati wa kukosekana, yani inda adami taaddi, wakati wa kukosekana kukia mipaka. Nini maana yake? Maana yake ikiwa huyu mwendawazimu ametumia vitu kusudi mpaka akashikwa na wazimu, basi Ijumaa kwake yeye itakuwa ni lazima. Naeleka? Ikiwa huyu mughman alaihi ametumia vitu kusudi mpaka akapotewa na fahamu, kwake yeye Ijumaa ni lazima. Huyu mlevi kama amekunwa pombe kwa raha zake mwenyewe, hakulazimishwa, amechukua mwenyewe akanwa mpaka akalewa, Ijumaa kwake yeye ni lazima. Tumeelewa hii inda adami taaddi yamaanisha nini? Ambaye kwamba la tajibu alaihi la tanaqidu bihi la tasihu minhu ni nani? Naam, naam, Ni mtoto mdogo ambaye kwamba ni ghairu lmumayiz, ni kafiri wa kiasili. Ni nani? Ni hawa watu watatu ambao tumewataja, mughman alaihi, sakran na majnun. Lakini tumesema sharti ni iwe hawakufanya makusudi katika ile hali walioko nayo. Khamisu haya, tano yake, mani ambaye kwamba la tajibu alaihi, haipasi juu yake, wala tanaqidu bihi, wala haifungiki na yeye, watasihu minhu, na yasihi kwake. Wa huwa sabiyul mumayyiz, na yeye ni mtoto mdogo aliyepambanua, waraqiqu, na mtumwa, wa ghairu dhakari, asiyekuwa mwanamume, min nisain, nao ni wanawake, wa khunatha, na makhuntha, walmusafiru, na mwenye kusafiri. Hawa watu ambao tumewataja, Ijumaa kwa wao si lazima. Wakija wakiswali katika wale 40 hawamo, la tanaqidu bihim, lakini wakija wakiswali tasihu minhum, Ijumaa itasihi kwayo. Nani kwanza? Ni mtoto ambaye ni mumayiz. Mtoto ambaye ni ghairu mumayiz tumemtaja hapa nyuma kwamba kwake yeye yote matatu hakuna. Ambaye ni mumayiz ana moja, sawa, kuswihi. Mtoto mumayiz ni yule ambaye kwa uchache, mtoto mumayiz ni yule ambaye amefika miaka 7 ala alaqali. Ni miaka mingapi? 7. Na wengine waregesha wasema mumayiz ni ambaye ana miaka 5. Sawa. Hii ni mtoto ambaye ukimuuliza mbele ni wapi, atakwambia ni huku, nyuma ni wapi, atakwambia ni huku, mkono wako kulia uko hapa, atakwambia huku hapo, mkono wa kushoto, sikio lako liko hapa, atakwambia hili hapa, macho yako atakwambia. Sasa mtoto miaka 5 takriban huyo yuaelewa vitu kama hivyo, si ndio? Lakini wengine wamesema alaqali mtoto kwa mumayiz ni miaka 7. Mtoto mdogo raqiq, mtumwa, kadhalika na yeye pia Ijumaa kwake si lazima, la tanaqidu bihi, lakini akaenda akiswali tasihu minhu. Mwingine ni wanawake. Tukija hapa Ijumaa mara nyingi kule juu kuna wanawake. Wale wanawake si lazima kuja kuswali Ijumaa, na hata wakija sana msikiti wa juu, la tanaqidu bihim, katika wale 40 hatuwezi tukawahesabu wao, lakini wakiswali tasihu minhum Ijumaa, kwa Ijumaa tasihu minhunna, kwa wao Ijumaa itasihi. Khunatha, makhuntha, watu ambao wamezaliwa na sehemu mbili za siri, ya kiume na ya kike. Walmusafiru, mwenye kusafiri. Mtu yakimbia na gari, ikifika hapa akasikia watu watoa khutba ya Ijumaa yatolewa, akatika gari yake akaja akaswali, yaswihi kwake, lakini la tanaqidu bihi wala tajibu alayhi. Sadisuha, wa sita, ya sita yake, mani ambaye kwamba la tajibu alayhi, haipasi juu yake, watanaqidu bihi, yafungika na yeye, watasihu minhu, wa huwa almaridh, ni mgonjwa, wa nahwuhu, na mfano wake, min kulli man, kutokana na kila ambaye lahu udhurun, ana udhuru. Yeyote ambaye ana udhuru kama mgonjwa, hawa kwa wao Ijumaa ni kwa wao Ijumaa si lazima, na wakija wakiswali katika 40 wataingia na itaswihi. Sawa, mgonjwa na mfano wake. Sizimeeleweka hizi? Naam. Mtu wa kwanza ambaye Ijumaa, mtu wa kwanza nani katika ambaye kwanza tumesema sifa zinazozingatiwa katika Ijumaa ni sifa ngapi? Ya kwanza kupasa, ya pili kufungika, tatu kuswihi. Ni nani ambaye sifa zote tatu anazo? Manamna yote mtajeni basi nimsikie. Mtu wa kwanza ambaye zote tatu kwake yeye ziko nani? Mwanamume aliyekalifishwa na sheria, muungwana, mkazi wa mji. Naam, hao mambo manne, si ndio? Huyu akiwa na haya mambo manne kwake yeye Ijumaa sifa zote tatu ziko, si ndio? Ni nani ambaye katika Ijumaa ana sifa mbili? Sifa ya kupasa Ijumaa kwake yeye ni lazima na yaswihi, haifungamani. Ni nani?
Naam, ni mtu ambaye kwamba ni muqim, si ndio? Yeye peke yake na anasikia adhana na hayuko pale mahali panaposwaliwa Ijumaa. Mtu wa tatu ambaye hana sifa, mtu wa tatu ambaye ana sifa moja, mtu wa tatu ambaye ana sifa moja katika Ijumaa. Ijumaa kwake yeye ni lazima, lakini haiswihi kwake, na hata akija katika wale 40 hatuwezi kumhesabu. Ijumaa haifungiki na yeye. Nani? Murtadi. Sawa. Mtu wangapi tumzungumza? Mtu wa nne. Tutajieni mtu wa nne ambaye kwake yeye yote matatu hakuna. Ijumaa kwake yeye si lazima, na hata akija haifungiki na yeye, na hata akiswali haiswihi kwake. Nani? Kafiri wa asili, yeye peke yake. Na nani mwingine? Mtoto mdogo ambaye hajapambanua. Na nani mwingine? Naam, mwendawazimu mwingine aliyepotewa na fahamu. Wacheni bumbuwazi, aliyepotewa na fahamu. Al-ighmau ni kupotewa na fahamu, kupigwa na bumbuwazi ni mengine hayo. Al-ighmau ni kupotewa na fahamu. Al-ighmau si kupigwa na bumbuwazi. Al-ighmau ni kupotewa, nazungumza munielewe vizuri. Al-ighmau ni kupotewa na fahamu. Tafsiri ya kupigwa na bumbuwazi mimi sijui ilitoka wapi hiyo. Sawa, tafsiri tulichochukua sema Mbrui ni al-ighmau ni nini? Kupotewa na fahamu. Mtu wa tatu, hao watatu wana sharti hawana? Sharti gani? Isa amefanya makusudi, sawa. Mtu wa tano ni yule ambaye katika Ijumaa ana sifa moja. Kwake Ijumaa si lazima, na hata akija akiswali haifungiki na yeye, lakini akiamua kuswali swala itaswihi. Nani huyo? Mtoto mdogo ambaye amepambanua. Mwingine mtumwa, mwingine mwanamke, mwingine khuntha, mwingine mtu wa sita ambaye kwake yeye Ijumaa si lazima, lakini akiamua kuja kuswali katika 40 ataingia, maanake yafungika na yeye na itaswihi kwake. Nani? Ni mgonjwa na mfano wake, si ndio? Tumemaliza sasa nafikiri. Naam. Basi kila mtu katika Ijumaa ajiangalie, mimi naingia wapi? Kila mtu utakwenda kujikuta kuna mahali katika hizi vigawanyo sita, kuna mahali tayari waingia. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.